Na tunaendelea na karibu sana. Tutazungumza hapa kuhusu namna bora ya kutumia TEHAMA na mifumo ya teknolojia katika kufuatilia uwajibikaji wa viongozi na watumishi ndani ya taasisi za umma. Wiki iliyopita Rais Samia Suluhu Hassan aliagiza wizara zote kufungwa mfumo au mtandao ambao utaonyesha mikataba, hati za makubaliano na mambo mengine ambayo yanaendelea ndani ya wizara husika. Kisha viongozi wakuu wa nchi akiwemo Rais, Makamu wa Rais na Waziri Mkuu na Katibu Mkuu Kiongozi wawe na neno siri ili waweze kusoma na kujua kinachoendelea. Mjadala na maswali mengi hapa ni kwamba je, hatua hii itaongeza ufanisi na uwajibikaji kwa wizara husika? Tutafahamu zaidi kwa kina. Hebu tuangalie, je, hili litatusaidia ama inaweza kuwa namna bora ya kufuatilia na kujua kama viongozi wa taasisi za umma, viongozi wa serikali wanawajibika ipasavyo, na kama haitasaidia nini kitasaidia? Lakini kwa upande wa kule visiwani Zanzibar, wanao uzoefu kwa sababu tayari wameanza kutumia mifumo ya TEHAMA katika kufuatilia uwajibikaji wa viongozi wa wizara na viongozi wa taasisi mbalimbali za serikali. John Mahundi, yeye ni mkuu wa teknolojia na uchambuzi wa taarifa, ofisi ya Rais Zanzibar. Ofisi hii ama kitengo hichi kijulikana kama PDB. Bila shaka atakuwa yuko tayari kuungana nasi. Karibu sana Mahundi. Mahundi, kama uko tayari, karibu.
Asante sana Mahundi, kidogo atakuwa mchelewa. Mimi vile vile nitajoin Mohamed Mansur kutoka PDB, ofisi ya Rais Zanzibar.
Mohamed, karibu sana Mohamed, karibu sana.
Asante sana.
Naam, hapa studio pia tunaye Bubelwa Kaiza ambaye ni mchambuzi wa masuala ya siasa. Karibu sana mzee Bubelwa.
Asante sana, shukuru.
Naam, karibu sana. Pengine tuanze kwa kufahamu tunapozungumzia mfumo kama ambavyo Goodluck umeeleza, mfumo ambao ni wa mtandao ambao unaweza ukawa rafiki wa kutoa taarifa hizi ambazo viongozi wa juu wanaweza kupata na kufahamu kile ambacho kinaendelea. Nini ambacho tunatazamia ama tunaona hapa? Karibu Mohamed kwa ufafanuzi. Mohamed.
Asante sana. Mimi nashukuru sana kwa kuweza kuungana na nyinyi katika kipindi hichi chengine, na awali tuliweza kuungana muda ule uliopita kama mwezi mmoja uliopita. Kwa kweli nawapongeza sana Azam kwa kazi nzuri, daima miaka 10 daima damdam.
Naam, asante sana. Ndio, tupe uelewa.
Kwanza hili ni jambo ambalo muhimu sana ambalo limesemwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na hata Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar, mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, amekuwa akisisitiza sana kuweza kutumia mifumo ya kidijitali na moja kipaumbele cha Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kutumia mifumo ya kidijitali ya kimtandao katika utendaji wa serikali. Na hata hilo wamelisisitiza katika maeneo ambayo naweza kufungwa mifumo ya katika wizara za afya, wizara za elimu, wizara na nyinginezo katika kuweza kucontrol baadhi ya mambo na kuweza kuweka takwimu na taratibu vizuri katika kufuatilia utendaji kazi wa wizara hizo na wizara nyingine. Na ndio maana huku Zanzibar vivyo kuna e-GAZ, yani kwamba mfumo wa wanaita wakala wa serikali mtandao ambao unashughulika na masuala kama haya. Na wiki moja na nusu iliyopita wakala huyu au e-GAZ ya Zanzibar ilisaini hati ya maelewano pamoja na kampuni ya simu ya Vodacom kwa ajili ya kuweza kuimarisha mifumo ya kidijitali katika Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Hiyo yote inaonyesha katika kuweza kutumia mifumo hii kurahisisha kazi na kufuatilia utendaji kazi, kufuatilia mambo na kuweza kuweka taratibu na mifumo vizuri ya kuweza kufanyia kazi katika dunia ya sasa ya sayansi na teknolojia. Kwa hivyo hili ni swala muhimu sana na dunia sasa inakwenda katika mambo hayo. Na haya ambayo amesema Daktari Samia Suluhu Hassan ni yote katika kuungana au katika kusisitiza kutumia mifumo hii katika mfano shughuli za bandari huko, shughuli ambazo zingi katika maeneo mengine ambayo kuna kusanywa mapato na maeneo mengine wizara ambayo inatumia ili mradi viongozi waweze kujua nini kinaendelea, mahesabu yako vipi, mapato yako vipi na mengineyo.
Na Mohamed, katika hilo Kama
Sasa hili ni swala muhimu sana kama tulivyoeleza. Na ukitizama sasa hivi katika
Ndio.
Na vile serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayo hii wakala wa serikali mtandao kama ilivyo serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ipo. Na vile vile mitandao ndio hii ambayo inayoendelea kuongezwa katika wigo mbalimbali kama kutumia mkongo wa taifa kuweza kusambaza huduma hizi. Kwa hivyo hilo ni swala ambalo limesisitizwa si tu ni nchi nzima kuanzia Tanzania bara na upande wa Zanzibar.
Naam, na kwa upande wa Zanzibar katika hili ambalo linafanyika kwa sasa, ufanisi wake umeonekana kwa kiasi gani na umuhimu wa serikali pia kutumia mifumo hii?
Kwa mfano sasa hivi kwa upande wa Zanzibar, hospitali ambazo zimejengwa mpya, hospitali hizi za wilaya, hospitali 11 zimejengwa. Hospitali nyingi sasa zishaunganishwa na mfumo wa kidijitali ambao sasa hivi taarifa zinaweza kufika haraka sana na mgonjwa kuhudumiwa kwa haraka kuliko kutumia mabuku au madaftari yale yalikopo zamani. Kwa hivyo ufuatiliaji umekuwa ni mkubwa na utendaji kazi umeimarika katika maeneo hayo ya hospitali. Na vile vile kama taarifa itakuwa ifika hospitali ya rufaa ya Mnazi Mmoja, basi inaweza kufika haraka sana ndani ya sekunde chache. Kwa hivyo hilo limeanza kuonekana katika utendaji wa hospitali hizi mpya za wilaya 11, na bila shaka kuna hospitali ya Lumumba ya mkoa sasa hivi ambayo na kwenda muda si mrefu kukamilika na pengine kuanza mfumo kama huu kuanza kutumika katika hospitali hiyo ya Lumumba. Na vile vile katika maeneo mengine mashuleni sasa hivi kuna shule mpya ambazo zimezinduliwa hapa Zanzibar. Kuna shule hizi za ghorofa ambazo zimejengwa Mheshimiwa Rais. Shule hizi sasa hivi zina mifumo ambayo wanafunzi wanaweza kutumia mifumo ya kidijitali kufanya kazi zao, kufanya homework na mengineyo. Kwa hivyo hii ni mojawapo ya kuweza kutumika katika wizara hiyo ya elimu na ile wizara ya afya niliyoeleza awali. Bila shaka mifumo mingine itaendelea kuimarishwa na kuweza kutumika katika maeneo ya bandari na mengineyo.
Naam, asante Mohamed, tutarejea kwako kuendelea. Mzee Kaiser, kwako nini ambacho unakiona mbali na pendekezo hili la mifumo? Tunaangalia kuhusiana na uongozi, tunaangalia pia kuhusiana na ufanisi na utendaji. Nini ambacho unakitazamia hapa?
Asante sana Foya. Ni jambo jema, kwanza tukubaliane kwamba ni jambo jema kurahisisha na kuongeza ufanisi katika utendaji wa serikali kwa kutumia teknolojia sasa hivi katika mawasiliano na habari. Hiyo ni jambo jema, lakini jambo hili lina sehemu mbili. Upande mmoja kuna watu ambao tunapozungumza uwajibikaji na ufanisi, msisitizo unakuwa kwa sehemu zote mbili. Upande wa raia ambao ni pengine kama ni masuala ya afya, kama ni masuala ya uchumi, kama ni masuala ya maamuzi yanayofanywa na serikali kila baada ya muda fulani au kila wakati, watu wanakuwa wana uwezo na vile vile wanakuwa na namna ya kutumia hiyo teknolojia na uelewa wa kutosha wa kuhakikisha kwamba wakihitaji taarifa fulani watazipata na wanazitumia kushinikiza mabadiliko, kusukuma kuhakikisha kwamba ufanisi unapatikana. Ni upande mmoja. Lakini na upande wa pili ambao ni serikali na watendaji wake, namna ambavyo viongozi kule wana kwanza uelewa, tayari watumia mtandao wa uwazi, uwajibikaji, lakini vile vile na utashi wa kuhakikisha kwamba taarifa hizo zinapatikana kwenye mtandao. Kwa hiyo hapo katikati kuna utamaduni wa kisiasa wa mlinganyo. Upande huu kuna raia na wanadai uwajibikaji, upande huu kuna serikali inawajibika kufanya inavyotakiwa kuwajibika kwa raia. Hiyo tukiangalia pengine inaweza ikatuwezesha kujua kwamba ni kwa namna gani ufanisi utaweza kufanyika. Katika upande wa raia, kama nilivyosema, kuna swala la vyombo vya kutumia kupata huo mtandao, kupata hiyo matumizi ya hiyo teknolojia. Kuna matumizi ya kompyuta, kuna matumizi ya simu. Sasa hivi angalau kuna simu hizi za Za smartphones, ya simu za kisasa zaidi za kurahisisha mawasiliano, lakini vile vile kuna matumizi ya hizo na nini forum nyingine za kufanya mawasiliano. Tuna mitandao ya kijamii ambayo tunaona sasa hivi kidogo kimsingi inasaidia, lakini sasa ni kwa namna gani tunahimilivu kwa maana ya urahisi watu kutumia kwa watu wa vijijini, gharama. Kwa mfano kuna gharama ya internet, na hii swala la msingi sana ni kwa namna gani kwa mfano internet inapatikana kila mahali muda wowote, muda wote na muda wowote, na watu wanaweza wakatumia hiyo internet kufikia uwezo wa kuwasiliana. Kwa hiyo ukiangalia kwa mfano Tanzania, internet bado tunahangaika kununua vifurushi kila siku, labda kila wiki, na si wote wanaweza wakaamua kuacha kununua unga wakanunua kifurushi cha internet. Kwa hiyo ukiangalia na gharama, wakati mwingine inaweza kaa kikwazo, japokuwa nia nzuri inakuwepo. Kwa hiyo pengine policy, sera kama inavyokuwa inaletwa jambo jema, na jambo naweza kupongeza rais katika hilo kukuliona, lakini vile vile tuangalie namna, kwa mfano nchi nyingine hasa nchi za Ulaya wameweka kwenye mipango yao ya kisera kwamba internet ni haki za binadamu. Yaani unatakiwa kila mahali popote upate internet uweze kufikia taarifa mbalimbali. Kwa hiyo tukienda huko vijijini vya ushirika vingine vimekufa, watu wana, kwa mfano watu juzi hapa nilikuwa na wasiliana na watu huko wanauza nani vanila, wakulima wale wa vanila wanaelezwa mwaka jana kuna watu waliuza kilo moja shilingi 150,000 kilo moja vanila. Mwaka huu Huko Bukoba huko mwaka huo wameambiwa wengine wanauza kwa 3,000, lakini hawana taarifa ya nani ananunua, nani anapatikana wapi.
Wanauza kule Kagera.
Sasa hayo ndio mambo hayo unazungumza. Kwa mfano kama ilikuwa na taarifa sio swala la serikali kutoa taarifa zake kwenye mtandao na kuwajibishwa, lakini vile vile na serikali kuona namna nzuri bora zaidi ya kuhudumia wananchi ni pamoja na kuwafisha hizo taarifa za masoko ya mazao yao, kuwafisha bei za taarifa za bei za bidhaa za madawa, ambapo huduma za hospitali zinatolewa kwa kulipia. Kwa vitu kama hivyo nadhani katika maeneo hayo ni jambo, uamuzi ni mzuri, lakini bado kuna vikwazo vingi sana ambavyo vinatakiwa vifanyiwe kazi.
Kwa sababu hoja kubwa ni uwajibikaji na ufanisi, na kwa miaka mingi tumekuwa tukilia na swala la uwajibikaji kwa viongozi, hasa mifumo yetu namna ambavyo inaweza kuruhusu mazingira ya uwajibikaji, na moja ya hivyo vitu ni kuwa na vyombo huru, mihimili huru ambayo inaweza kusaidia kila muhimili kutazama muhimili mwingine, ile checks and balance. Sasa hivi kuna jambo la teknolojia ambayo inatengeneza mambo yanakuwa wazi, ile transparency, na hawa viongozi wakubwa, viongozi wa juu wanaweza wakaona wakamonita kile ambacho kinaendelea. Unaweza ukawa mbadala wa mifumo hii ambayo tumekuwa tukilia nayo ya uwajibikaji.
Yes, kimsingi ni mbadala kiasi cha kutosha, kwamba kunakuwa na una mahali pa kupata taarifa na mahali pa kusukuma taarifa zinapatikana. Ila swala kama nilivyosema awali, utamaduni wa jamii yenyewe, maana uwajibikaji ni sivyo inaendana na utamaduni wa kisiasa wa taarifa wa taifa husika. Katika jamii ambayo watu hawadai uwajibikaji, pengine hawataona sababu, wataona tu na kutumia katika mazingira ya kawaida. Lakini kwa maeneo mengine ambayo mitandao ya kijamii, matumizi ya teknolojia ya sasa hivi ya mawasiliano na habari inawezesha kudai zaidi uwajibikaji. Maana yake kama nilivyosema awali, lazima na upande unaodaiwa uwe tayari kutoa hizo taarifa. Kwa mfano, unaweza ukatengeneza utaratibu ambao ni njia moja, yani pengine serikali inatoa taarifa tu kwa upande mmoja, lakini hakuna njia ya serikali kupokea taarifa kutoka kwa watu. Kwa hiyo inatakiwa kuwe na njia hiyo, iwe njia mbili. Upande wa kutoa taarifa, lakini taarifa unazotoa zote zinadaiwa, zinazodaiwa. Kuna upande wa kutokea mlisho, kwamba feedback watu wanataka nini. Kwa hiyo ni vitu kama hivi ambavyo nasema utamaduni wa kisiasa ni muhimu sana ukiingizwa kwenye namna ya kujenga mfumo wa mawasiliano na kutoa taarifa na uwajibikaji. Kwa hiyo vinginevyo, kama hakuna utaratibu namna hiyo, hakuna jamii kwa mfano inayodai mawajibikaji, serikali kutoa uwajibikaji watu wanaweza kama ni kero kwa sababu wao wenyewe hawajadai. Lakini kama watu wanadai na serikali haijajiandaa Kuwa na utaratibu wa kutoa taarifa za watu wanaodai vile vile inaweza ikawa ni kero, kwa sababu watu watoa ndani na serikali itaona kwamba inadaiwa sana. Kwa hiyo nadhani itakuwa balance mpaka katikati kwamba kuwa na utaratibu wa watu kudai hizo taarifa, lakini wakati ule ule na serikali iwe ina utaratibu wa kutoa hizo taarifa. Kwa hiyo ikifika hatua hiyo ambao kunakuwa na mzania sehemu zote mbili zina sehemu ya kudai taarifa inadai na sehemu ya kutoa taarifa inatoa. Kwa hiyo kunakuwa na mlingano wa namna hiyo. Njia hii ni njia bora zaidi kuliko ilivyokuwa. Kwa mfano ukiwa kijijini huko unatakiwa kwenda pengine uulize taarifa za aina fulani, unaambiwa uende mpaka ofisi ya mkuu wa mkoa, miaka ya nyuma huko tulikotoka. Sasa hivi huna haja kwenda ofisi ya mkuu wa mkoa, utafungua kwenye simu yako, utaangalia pale kwenye tovuti ya mkuu wa mkoa, utakwenda pale ubaoni wa tovuti kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa, utaona taarifa zilizoko pale, utasoma ujue kila kitu. Ukishasoma na ukaelewa, unatakiwa una mahali tena pa kusema kwamba hii nadhani sio, hii nadhani ndio, hii nadhani imesaulika, na wewe unasukuma vile vile na eneo kule lazima ipokelewe na majibu yapatikane. Kwa hiyo ukiwa na utaratibu namna ile, huo ndio uwajibikaji na ufanisi unaozungumzwa, unaweza kuwa na maana zaidi kwa raia kuliko teknolojia yenyewe kama ilivyo.
Sawa.
Suala la mfumo huu linaibua kitu ambacho ni masuala ya usalama ambayo inaweza ikawa ni hoja. Mohamed, kwenu ni kwa vipi mnafanyia kazi usalama wa hizi taarifa ambazo zinakuwa zinapatikana katika mifumo hii? Naam, naona mtandao umesumbua kidogo, lakini pale ambapo atakuwa tayari basi tutarejea katika hilo. Lakini kama ambavyo uligusia hapo, ni mfumo ambayo tunategemea pia taarifa mbalimbali zipatikane na masuala ya usalama ni miongoni mwa yale ambayo yanatazamiwa kuwepo kwa kiasi kikubwa. Lakini uligusia hapo swala la ufanisi na utendaji kuongezeka. Hili likifanyika, unadhani litarahisisha zaidi ama litaweza kikwazo chochote kinaweza kikatokea isiweze kufanikisha kile ambacho kililengwa?
Nia iliyopo ni kuhakikisha kwamba ufanisi unapatikana, taarifa zinapatikana ndani ya muda na zinafanyiwa kazi ndani ya muda ule ule. Na labda tu pengine kwa sababu ni serikali, mara nyingi serikali mambo hayaendi haraka haraka, lakini ninachojua saa hizi kuna mashirika, makampuni binafsi ambayo kwa kutumia teknolojia, kwa kutumia mifumo ya taarifa, hata huko benki wanatoa pesa kwa kusaini cheki kwa mtandao na benki inatoa pesa kwa njia hiyo. Kwa hiyo nadhani nachosema hapa ni kwamba kikubwa katika kuhakikisha kwamba ufanisi unakuwepo na swala la usalama kama wanavyosema linapatikana, kuna mambo mawili. La kwanza ni kwamba ili haipashi kuonekana kama tukio, natakiwa ujulikane kabisa kwamba teknolojia ni kama binadamu anavyozaliwa na kukua na kuendelea kukua. Bahati mbaya binadamu anazeeka, lakini teknolojia badala ya kuzeeka inaongezeka. Kwa hiyo swala la mafunzo, utafiti na maendeleo, yani Kiingereza unaita R&D, katika eneo hilo la teknolojia ya habari na mawasiliano unatakiwa kuwa jambo la kila wakati. Watafiti wa kisayansi wa masuala haya mambo ya kompyuta, mambo ya mawasiliano, mambo ya teknolojia wanatakiwa kuwa mara zote wanafanya utafiti na kuja na kitu kipya. Na kwa sababu eneo hili vile vile ni eneo la biashara, wale ambao eneo hili ndio eneo la uzalishaji, na wao kila siku wanaleta kitu kipya cha kuuza, kuona wanaachana cha zamani. Kwa hiyo na serikali kwa upande mwingine, ili ufanisi uweze kuendelea, inatakiwa vile vile kuwekeza. Kwa mfano kwenye bajeti ya serikali ambayo inaandaliwa kila mwaka, pengine kila wizara na ikiwezekana kuwe na component. Juzi hapa imeanzishwa Wizara ya Mipango na Uwekezaji. Naamini kwamba pengine hiyo wizara inaweza kawa ina jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba kuna bajeti sehemu ya kila mwaka. Kuna kuwa na sera ya kitaifa vile vile kwamba hata makampuni yanayokuja hapa kuwekeza inatakiwa kuwa na bajeti ya kuwekeza kwenye swala zima la na utafiti na maendeleo. Kwa hiyo haya yakifanyika kila siku, maana yake ni kwamba kila wakati kutakuwa mabadiliko yale tunakwenda nayo kama taifa. Kwa Kwamba mambo kadhaa yamebadilika, tunakwenda. Kwa hiyo swala la usalama ni pale pale kwa sababu watafiti mambo yalivyoanza nadhani kama miaka 20 zaidi ya miaka 20 iliyopita, karibu takriban miaka 20 iliyopita. Nadhani mambo yalianza zaidi kwa nusu ya mwisho ya mwaka 90, kwanza 95 kuendelea, mambo ya teknolojia ya mawasiliano yaanza zaidi na yamekuwa kila wakati. Unaona kabisa masuala ya usalama kwenye mitandao yamekuwa ni eneo kubwa sana la kiutafiti na ambalo ina wataalamu wengi sana na kila siku wanatafiti na kuunda vitu vipya. Kwa kikubwa ni kwamba kama kuna shughuli hii lazima eneo la usalama ndani ya mitandao ya kijamii, ndani ya mitandao ya mawasiliano lazima litiliwe maanani, kwa maana ya ujuzi, kwa maana ya utafiti na kwa maana ya mbinu mbalimbali zinazotumiwa nao wanaodukua mawasiliano, lakini vile vile na mbinu mbalimbali ambazo zinatumiwa kuzuia wanaodukua mawasiliano ili kuimarisha usalama katika eneo hili la teknolojia.
Asante Mzee Bubelwa. Turejee kule Zanzibar, nimeambiwa Mohamed uko sawa sasa. Bila shaka tumegusia hapa swala la usalama. Kwenu ni kwa vipi mnalifanyia kazi ili taarifa na vyote ambavyo vinapatikana katika mifumo hii basi usalama wake unakuwa thabiti?
Asante sana kwa swali hilo ambalo ni muhimu sana kwa kuweza watu wengi kulifahamu. Kama ambavyo tumeeleza kwamba mifumo hii inasaidia uwajibikaji na utendaji kazi.
Naam. Naam.
Lazima liendane na usalama wa hii mifumo katika kuifuatilia na kuisimamia.
Ndio.
Na ndio maana kuna hii eGAZ, serikali mtandao, na wakala huyu wa serikali mtandao ndio anayesimamia masuala haya. Kwa hivyo confidentiality ni kubwa sana ya matumizi ya mifumo hii. Kwa hivyo maana yake ni kwamba serikali ndio ina control na inakudhibiti mifumo hii, na hakuna mtu ambaye anaweza kuwa na labda keywords au passwords ambao au tarakimu au taarifa muhimu ambazo zinaweza zikafanya mtu akaingilia mifumo hii. Kwa hivyo ndio maana wamewekwa wakala huu wa serikali mtandao, na hata serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ipo mifumo, ipo wakala wa serikali mtandao, na vile vile kuna mamlaka ambazo zinafuatilia mawasiliano haya ya kimitandao. Iko TCRA na iko huku Zanzibar kuna kitu kinaitwa Tume ya Utangazaji Zanzibar, ambao wanadili na vyombo vya habari na mifumo mbalimbali. Kwa hivyo haya mambo yote yako katika muktadha huo, na hakuna hatari yote ya kiusalama ya kuingilia mifumo hii. Kwa hivyo na tunaamini kwamba hali hii itaendelea kama ambavyo inaelezwa. Katika moja ya hotuba zake Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliwahi kusema kwamba hata mifumo hiyo ya bandari itaweza kufuatiliwa mpaka kufungwa na kuweza kujua ndani ya miezi 6. Nafikiri kama sijakosea kwamba kutakuwa kunajua nini kinaweza kufanyika, kwamba atakuwa anajua yuko Ikulu anajua nini kinafanyika, na bila shaka hao viongozi wengine wakuu kujua masuala yale ya ufuatiliaji wa bandari. Kwa bila shaka hapo kutakuwa kuna usalama mkubwa sana mpaka kiongozi mkuu wa nchi na viongozi wenzake wakuu wanaweza kujua nini kinaendelea.
Naam.
Hapo hakutokuwa na shaka yoyote.
Naam.
Kitu ambacho cha msingi ni kuweza wananchi na wadau wa masuala ya maendeleo ni kuweza kuamini kwamba serikali iko makini kuweza kufuatilia mambo haya na kuyasimamia kwa maslahi mapana ya taifa, kwa sababu haya mambo yanawekwa kwa maslahi ya taifa. Sasa hivi dunia iko katika sayansi ya teknolojia, ufuatiliaji upo kuwa mkubwa katika kidijitali na mifumo, si katika njia za kawaida za makaratasi. Kwa hivyo uvujaji wa mapato utakuwa, au fedha ambayo pengine ingekuwa inapotea sio rahisi tena kupotea hivyo, kutokana na kila kitu kinaonekana. Stakabadhi za malipo na risiti mbalimbali na nyingine na taarifa mbalimbali zitakuwa zote zinaonekana. Bila shaka wizara za fedha za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar nazo zitakuwa makini katika masuala kama haya. Kwa hivyo usalama ni mkubwa sana. Na mpaka sasa hatujasikia taarifa yote kwamba baadhi ya mifumo kuharibiwa na watu au wale wanaitwa hackers, wale wanaovamia ile mifumo.
Asante Mohamed, kwa sababu pia mmekuwa mkifanya kazi kwa ukaribu na hizi taasisi ambazo zimekuwa pia zikitumia ama mmekuwa mkisimamia hasa katika mfumo huo. Nini msisitizo wenu kwa taasisi hizi kuzingatia ili kuendeleza kile ambacho kinafanyika na kuleta ufanisi kupitia kazi hii?
Kama ulivyosema, sisi kama Presidential Delivery Bureau, ofisi ya Rais Ikulu Zanzibar, kitengo hichi au taasisi hii inafuatilia utendaji wa serikali. Ufanyaji kazi wa serikali unafuatiliwa kupitia taasisi hii, hasa maeneo ya vipaumbele. Kwa hivyo sisi tumekuwa kila mara tukifanya kazi na taasisi hizi au wizara, tukisisitiza vile vile hata masuala kwa mfano ya sasa hivi Zanzibar tumeshazindua bima ya afya. Kwa hivyo sasa hivi kisha mfumo wake unaendelea kufanya kazi vizuri, unafanya kazi vizuri kuhakikisha kwamba huduma hii inafanikiwa, watu kujisajili kupitia mifumo iliyopo, na tumekuwa tukifanya kazi kwa karibu sana na wenzetu wa NHIF wa Zanzibar kuweza kuhakikisha kwamba tunashirikiana nao kuimarisha huduma hii ambayo imeanza muda si mrefu hapa Zanzibar. Na vile vile katika vipaumbele kama tulivyoeleza katika maeneo ya elimu, hospitali huko, afya, tumekuwa tukiendelea kuweka kipaumbele kuweza kusisitiza serikali katika wizara hizi ziendelee kuhakikisha kwamba mifumo hii inaweza kusimama zaidi na kuongeza wigo katika matumizi yake. Kwa mfano katika maeneo ya commodities, hospitali au afya, kwamba kuweza kujua vifaa tiba, vifaa biti mizi yake. Hayo yote tumekuwa tukizungumza na Wizara ya Afya kuharakisha mifumo hii inatokea. Mbali na hizo ambayo ilikuwa ya taarifa za hospitali ambayo nilioeleza. Kwa upande wa elimu vile vile kuweza kujua zile wale yani ile HR, usimamizi wa rasilimali watu upo ndani ya mfumo wa kidijitali, kuweza kujua walimu wangapi wapo kazini, wangapi wako likizo, wangapi wako shule gani na yanayohusiana na haya. Hayo yote tumekuwa tukifuatilia kuhakikisha kwamba ndani ya muda unaokuja mbeleni yanasimama na uweza serikali kuweza kufanya kazi kama mifumo kama hii. Kwa hivyo bado sisi kama PDB kazi yetu kufuatilia na kusimamia serikali kama maeneo ya vipaumbele ikiwemo maeneo ya mifumo. Kwa upande wa eGAS, mfumo wa wakala wa mtandao wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, tumeendelea kwa sisi kwamba kuhakikisha kwamba mifumo hii wanaifunga kwa haraka na kushirikiana na wenzao wa ZICTIA ama mkongo wa taifa, kwa sababu mkongo wa taifa unao mipango ya kufunga fiber mbalimbali kuweza kuconnect maeneo ya Tanzania bara, maeneo ya Mombasa na kupata hii connection ya mawasiliano ya kimtandao.
Kwa kifupi,
Kwa hivyo hiyo ni moja ya kipaumbele cha Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ndio maana kuna hiyo eGAS na hii ZICTIA, huu mkongo wanaita mkongo wa taifa ambao ndio unaunganisha hii mitandao. eGAS yeye anasimamia sasa hiyo mitandao yenyewe katika maeneo mbalimbali.
Naam, Mohamed, tunakushukuru sana na asante kwa ufafanuzi huu ambao umetupatia na kutakia majukumu mema hapo Zanzibar. Naam, shukran sana. Ni Mohamed Mansur ambaye anatokea ofisi ya Rais kwa upande wa Zanzibar inayojihusisha zaidi katika msimamizi wa taasisi mbalimbali na utendaji wa serikali. Lakini hapa studio tulikuwa naye Kaiza Bubelwa, asante sana na kutakia pia majukumu mema.
Shukrani, asante.
Na ndivyo ambavyo tunahitimisha hivi, tupate habari.